Baada ya ushindi wa bao 3-0 wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, Uganda Cranes, ushindi ambao umeondoa ile historia ya miaka 39 ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars tangu ilipofuzu michuano hiyo mwaka 1980 up to now. Ni sahihi sasa kusema Tanzania imeanza kupiga hatua na inaenda katika nafasi nyingine zaidi ya kuendelea kufanya vizuri katika soka katika bara la Afrika na ikiwezekana kupambana pia katika siku za usoni kwa ajili ya kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kusogea katika eneo jingine zaidi na zaidi katika namna ya kitofauti. Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vinazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba watu wana wish siku ya Jumatatu iwe ni kama siku ya mapumziko hivi kutokana na kile ambacho kimeweza kujitokeza katika mchezo wa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Uganda kwa maana ya Uganda Cranes. Miongoni mwa watu hao ni pamoja na mbunge wa jimbo la Chalinze pale jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Ridhwankikwete, ambaye ametumia mtandao wake wa kijamii na kuweza kuandika, kwa hilo waliotufanyia vijana leo, nadhani mtani wangu rais wangu Magufuli, kuna jambo wa Tanzania tungependa kusikia toka kwako. Sema neno wapiga kura turudi na nguvu Jumanne. Sema neno rais wangu kwa niaba ya Stars wanao wazuri na watamu wanaokwenda Misri. Kwa hiyo kwa heshima ya vijana wako waliotupa furaha iliyokosekana kwa muda wa miaka 39, tukitamani japo likizo fupi tu. Maombi ya likizo hii ni kutoka kwa mwanamichezo na mbunge wa Chalinze Mheshimiwa Ridhwankikwete kwa kile ambacho alikuwa amekiandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii. Kwa hiyo hiyo ni taarifa nyingine kubwa zaidi ambayo unapaswa kuweza kuifahamu. By the way, kama watu wanaomba nafasi nyingine hiyo kubwa kabisa, nafasi ya kitofauti zaidi ambayo inazungumzwa kwa sasa kutokea kwa mwenye dhamana yake kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika namna ya kuweza kutoa likizo fupi hivi ili watu waendelee kula nchi. Si unajua tena, kwa sababu inaonekana kama shughuli ilikuwa kubwa sana. Unaweza ukasema chochote kwenye comment section hapo chini na mambo yakawa murwa zaidi. Nakumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.